Ukiwa kwa ndoto na uone kwamba usiku unaona ati unafanya harusi na watu wote wamevaa black. Please be very careful. Tangia siku hiyo ndio menstrual period yake ilikoma.
Wow. After ameitwa jina usiku kwa ndoto.
Usiku kwa ndoto. Unalala usingizi na ukute kwamba ni nyama zimeletwa, unakula. Hata si nyama peke yake, unakula chakula ya mchele. Yani ni kama you are eating. Na the truth of the matter, ukiamka in real life utakuta umeshiba.
Eh. Hey.
Ukiamka asubuhi inamaanisha you are in a place whereby sasa wewe umewekwa kwa ufalme wa giza. Vitu vyako vitaanza kusambaratika. Wengine sasa mtakuwa maagent wa shetani.
Oh.
Saa ile tu mtu ako na pick, maybe anataka employment, anataka kupandishwa madaraka, ama business inakuja kutendeka. Hii inaitwa the spirit of stagnation.
Oh.
Unakuwa tu stagnated mahali pamoja.
Yaani wewe tu mwanaume mzima mpaka ushafanya university.
Yes. Yes.
Sasa wewe inafaa ufanya kazi.
Ehe.
Unapelekwa high school kwa ndoto.
Cool. Yes.
Unapelekwa shule kwa ndoto na ni nursery.
Ndoto. Nursery.
Eh.
Na unatembea, hiyo inamaanisha kwamba unarejeshwa, you are being retarded. Mtu aliota anapata ajali, next day anapata ajali.
Yes.
Mtu aliota amekufa, next day unasikia ama 3 after 3 days mwenye alikuwa ameota hivyo alishare na watu na akasema na alituambia na akakufa.
Wa.
Na hizi zinakujanga ili kwamba uwe in a position to cancel them.
Okay.
All the dreams coming ya Mungu unaipossess, ya shetani kama imeleta uoga unaicancel.
Okay.
Sasa ukiona kwamba unaletewa dowry katika usingizi, inamaanisha unaolewa katika ulimwengu wa kiroho.
Ukitolewa dowry katika usingizi.
Yes. Yes. Every dream unaona usiku, utakuta kwamba unaicancel.
Yes.
Maana zinakuja katika njia mbili. Ya Mungu inakuja na amani. Ukiota ndoto zinatokana kwa Mungu, ukiamka asubuhi yake, you will feel a lot of peace.
Oh.
Lakini ukiota ndoto ambazo zinatoka katika ulingo wa shetani, kupitia wachawi na manipulation, utaamka katika usiku, unaona mtu anamkanga, mwingine amestuka.
Eh, anasema hiyo ni nini hiyo?
Mwingine anaamka kama amesweat. Mwingine anaamka kama the totally ako down, ako hana peace kabisa. Hiyo inamaanisha kile uliota ni cha shetani.
Hi KG family, welcome back again. First, I want to say thank you so much for your support. Thank you for always creating time to watch our videos. I salute you all. I don't take it for granted, and I will never, by the way, I will never take it for granted. Mmekuwa watu wazuri, mmekuwa mkiwatch, mkilike, mkishare. Mungu awabariki tu. Maana nyinyi ndio mnafanya bado tunaendelea kufanya hizi shows, tunaendelea kufanya hizi videos. Nyinyi ndio mnatupa nguvu ya kuendelea, maana Mungu anawatumia nyinyi mkaweza support ili tukaweza kwenda to another level. Na vile mnanisupport pia nyinyi, God awabless tu sana. I believe you have been learning from every video we upload here. Remember, this is Spiritual Clinic and hapa ndio huwa tunakupea chakula ya rohoni. Tunakuchanua, tunakuelimisha, tunakupa knowledge, ndio usipotee, usije ukapotea ama vitu zifanyike useme sikuwa na watu wa kutudirect ama tusaidie hizi vitu. Sisi tuko hapa kwa ajili yenu, na ndio maana daily ninakaa hapa ku make sure the kind of shows nafanya zinakuwa za kuelimisha wewe na kueducate wewe usipotee bila kujua. And today in our show we have this amazing guest who is ready to share a lot with you. Kama unaotanga, kama uotangi, this is your show. Kaa hapo. But before nimkaribishe watu wangu, life is 100% spiritual. Wewe unasikianga tu 100, life is spiritual, unashangaa hawa watu husema nini? Leo ndio utaelewa. Maana hii life kuna vitu hufanyika, maybe kuna vitu zimekuwa zikifanyika kwenu, unasema what is happening, I don't know what is happening to us. Vitu zinafanyika tu hatuelewi. Oh, unapata saa zingine mko na fight za spiritual attacks, ama hizo unasikia mambo ya madhabahu, eti huko kwetu kuna kuanga na vitu zinasumbua. Leo utaelewa. Na pia hapo ndio Sister Mercy anaingilia, maana unapata kwa maisha Kuna vitu napata zinafanyika uelewi. Hii kitabu Sister Mercy ametoa kwa sababu yako. Maana hata yeye katika maisha yake, wacha nikupe tu ushuhuda yake kidogo ama testimony yake kidogo. Yeye alikuwa amepewa jina mbaya. Maybe wewe sio jina, nakupa tu yake maana ni part of the book. Alipewa jina mbaya na hii jina ilimsumbua sana. Hakuna place alienda, alijaribu lakini hakuna mahali alifika. After revelation, Mungu amempa revelation, akapata revelation, akachange jina. Things turned from bad to good. Nikakuwa good kabisa after changing the name. Maybe wewe zile vitu zinakufanyikia ni vile tu hujajua ni nini, but maybe after reading this book uta understand. After kuelewa, maana tunaambiwanga knowledge is power. Knowledge is power. So hapa kuna knowledge. After kuelewa utapata kujua, oh, kumbe ndi na by the way na ni ukweli kumbe na mimi naonanga hii kitu. Oh, ama ni hii. Unaona zile maswali kaa hiyo utapata jibu na utatatua vitu kaa hizo, utadeal nazo pia. Amekueleza namna ya kudeal na vitu kama hizo za spiritual attacks ama nini, utakuwa unapata hapa. Maana yeye alifanya na akasaidika. Wacha nikwambie, akasaidika. So pia unaweza saidika kupitia kwa hii kitabu. Na nasikia pia kitabu yenyewe inasemaje, maana kuna watu kwa hii dunia hawajui purpose zao hapa duniani. How to use divine intelligence to find and dwell in your purpose. Hujaijua what is your purpose, hujaijua kwa nini ulizaliwa. Wewe unasemanga tu nikule, nikae, nizae, niishi, tusukume maisha, tuende mbinguni. Hapana. Mungu hakuumba kwa sababu ya hiyo. Mungu hakuumba kwa sababu ya hiyo bana.
Yes.
Mungu ako na sababu alikuumba. So wewe read the book ama omba Mungu akusaidia mahali popote uliko, ujue what is your purpose here on earth. Na nakuambia pia wewe mambo itakuwa fit sana, maana hapa duniani hata kama mtakuja kufanya kitu moja na mtu ama polisi ama mwalimu ama pastor ama wewe mfanyabiashara, but utapata tu wewe ukifanya mafanikio yako na yake sio the same. Pastor, mnahubiri kitu moja lakini mnapata nyinyi wote sio the same, yaani mmebarikiwa vi different differently.
Kabisa. Yes.
So jua your purpose and I believe your life itakuwa mwecheche, au sio watu? So nilikwambia kama unaotanga ama uotangi, this is your show. Weka kakofi, weka kachai, bas ongeza kachakula, ama kama ni time ya lunch time ama supper, ama ndio uko pale umetulia, wekelea kakitu, maana hii itakuamusha. Utajua why do people say life is spiritual. Apostle, how are you, sir?
Yes, sir. I'm very fine.
Nasikia mkono iko na kajoto.
Kabisa kabisa.
Hey, eh?
Hapo nje kulikuwa kabaridi kidogo.
Eh.
Ni kama sasa mtu alisema ule alipatiwa contract ya kusupply baridi, ame oversupply.
Eh. Ameongeza ka volume. Kwanza hapo nje, sio tu baridi, mpaka tumanyunyu.
Yes. Ehe. Kabisa kabisa.
Unashangaa kwani manyunyu inakuwa baridi.
Baridi. Lakini ni majira yake.
Eh.
Majira ya Mwenyezi Mungu iweze, now you cannot question God.
Huwezi badilisha. Yes.
Watu wengi wanajaribu kumanipulate hata nini, lakini Mungu akiamua atafanya hivi, Biblia inasema anafanyanga vile anapenda.
Yes.
Tunashukuru sana.
Karibu sana sir.
Nashukuru sana kwa familia wangu wako wazima kabisa.
Familia ikoje? Eh.
Mtoto wangu alitoka shule juzi.
Eh.
Tunashukuru Mungu kwa ajili ya kazi anao Mungu anaofanya.
Eh.
Mtoto wangu ako salama, mke wangu ako salama, kanisa tena liko mzima.
Eh. Kangundo Road.
Kangundo. Yaani ukiniona unaona Kangundo Road. Yeah.
Unajua wewe ndio ulituambia Kangundo Road ndio headquarter ya vitu zote mbaya zinapita.
Yes. Yeah. Yes. Kabisa. Aha. Na hapo ndio watu wengi, lakini tunashukuru Mungu, mwangaza unazidi kumpenya na very soon darkness itakuwa overpowered, na wale ambao wanajaribu kubebea kwa hizo vitu wanaitwa kwa wokovu sasa na wataokoka.
Eh? Eh. Eh. Yes. Wacha tushtue watu leo.
Yes.
Hii mambo ya Kangundo Road, hata tuliongea, tulipigiwa mpaka masimu.
Yes. Kabisa.
Na kitu kizuri sisi hatukutaja mtu.
Yes.
Si tulisema tu.
Yes.
So mwenye wanatupigia simu kumaanisha ni wao, hata kama hatukuwasema.
Yes. Kabisa. Hata mmoja nilikwambia mwingine alikuja church.
Eh.
Wakakaa the whole day na Prado hapo wakiangalia, lakini hakuja kuniuliza, nilikuwa tu wanachunguza.
Yes.
Imagine walikaa kuanzia saa 8 mpaka saa 11:30 napotoka church.
Eh. Spy.
Spy.
Wana spy.
Kabisa.
Kangundo Road. So Apostle, najua you have a lot to share with us, eh?
Yes. Asante.
Na nashukuru sana.
Amen.
Unajua hizi shows huwa sifanyi tu.
Yes. Kabisa.
Huwa naambia watu shows naweza fanya hata zingine. Ni mingi, content ni mob.
Yes.
Naweza toka tu hapo nje Niongee na wamama nini nini, niongee na wababa politics nini.
Mm. Yes. Yes.
Kwa sababu kitambo nilikuwa nafanya different content.
Mm. Yes.
Haikuwa hii.
Ehe.
But nika realize chenye nafanya sina peace, sina amani.
Kabisa. Mhm.
Hata mayufa kuanga na amani, vitu gani unafanya nini nini. But the moment nilichange, nika feel yani nikifanya na feel so good.
Ehe. Aha.
Yani I'm very happy, nina enjoy.
Yes. Mhm.
Hata nikitoka hapa nikifanyia hata watu tano kwa siku, nikifika jioni naenda nalala poa.
Yes. Aha.
Kuna watu walikuwa wanauliza siku nyingine kwa comments, "Kejua unalala kweli kusikiza hizo story?"
Yes. Vitu yeah.
Kuna mtu alinitext after tumefanya show ingine ya madam fulani kutoka Kitui.
Yes.
"KG, ulilala hiyo siku?"
Ehe.
Of course, lazima nilale.
Yes.
Hiyo ilikuwa story yake anapeana na mimi niko na Mungu wangu.
Ehe.
So inanihusu nini?
Yes, yes. Ah, haiwezi kuhusu na haiwezi kamata wewe.
Haiwezi nikamata because I believe in God.
Yes. Amen.
Apostle.
Yes.
Najua uko na mengi ya kushare.
Asante.
Take us through, sir.
Asante. Naitwa Apostle Ibacha Alfred wa Manifested Glory Tabernacle.
Yeah.
Kwa wale ambao unanitazama mara ya kwanza, kanisa letu linapatikana along Kangundo Road, between Ruai na Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage.
Yes.
Ukifika tu pale, kama umetoka town ukiangalia nyuma utakuta kanisa limepakwa rangi ya Bermuda blue.
Yes. Yes.
Hapo ndio tuko, tunamshukuru Mungu na Bwana ametutetea.
Okay. Hapo ndio unafanyia huduma.
Asante.
Okay.
Ehe.
So Apostle, tutupeleke vile umefikiria leo, maana leo umekuja na dreams.
Yes. Leo nataka kuzungumza kuhusu the 10 dreams that when one dreams, lazima uamuke uzicancel, uombe against them ili kwamba zikuje kuwa na effect katika maisha.
Yes. Yes.
Na today kabla tuanze kupeana hizo 10 dreams, inahitaji tuelezee watu waelewe what is dreams.
Yes.
Dream ni nini? Maana wengi wanafikiriaga kwamba tu ni kitu tu labda, wengine wanasema dream inakujanga bila sema baada ya kukula na umeshiba sana, ukilala ndio unaanza kuona ndoto.
Yes. Yes.
Lakini katika mambo ya kiroho, because what we teach here ni kwamba life is spiritual.
Spiritual. Yes.
Lazima uchukulie kila kitu katika macho ya kiroho, chochote unachokitazama.
Yes.
So dream zinakujanga kwa njia mbili. Either they are coming from God ama zinakuja kwa shetani.
Unataka kumaanisha kuna watu hawajui meaning ya dream ni nini?
Tuko na wengi wanaonanga tu ni kama kawaida.
Oh.
Sasa meaning ya dream, wengi, most of the people ambao wanakuwa affected na maisha yao ni kwa sababu wengi hawajaelewa maana ya ndoto. Na unajua kama uelewi maana ya kitu, huwezi uchukulia uzito. What you don't know haitakusumbua.
Yes.
Lakini ukielewa dream na ujue kila ndoto iko na maana yake inapokuja katika maisha ya mwanadamu, every dream unaona usiku utakuta kwamba unaicancel.
Yes. Yes.
Maana zinakuja katika njia mbili. Ya Mungu inakuja na amani. Ukiota ndoto zinatokana kwa Mungu, ukiamka asubuhi yake you will feel a lot of peace.
Oh.
Lakini ukiota ndoto ambazo zinatoka katika ulingo wa shetani kupitia wachawi na manipulation, utaamka katika usiku unaona mtu anaamkanga, mwingine amestuka.
Anasema, hiyo ni nini hiyo?
Mwingine anaamka kama amesweat. Mwingine anaamka kama the totally ako down, ako hana peace kabisa. Hiyo inamaanisha kile uliota ni cha shetani.
So kumaanisha tunajaribu kusema according to our understanding now, kuwa shetani anaweza kukupea dream.
Yes. Kabisa. Shetani ni roho, Mungu tena ni nini? Ni roho.
Ni roho.
Na wote they are in competition to get hold of you.
Oh.
Shetani anataka kumiliki na Mungu tena anataka uwe wake.
Yes.
So the kingdom of darkness and light, they are always in contestation. But you know, Mungu hakujangi kwa mtu tu kujiforce. Lazima tena ufungue moyo wako. Na hata shetani ukimruhusu, maana shetani tena hawezi kuja kabla hujafanya nini?
Hujafungua mlango.
Hujamruhusu mlango.
Yes.
So you must be able to be in that position ya kufanya nini? Ya kuresist hiyo mlango ya shetani.
Yes.
So tuko na 10 powerful dreams ambazo ukiziota mtu wa Mungu inahitaji uamuke uzicancel. Na tunataka tuende nao one by one ndio watu wa Mungu waelewe.
Yes.
Now there are many several dreams. Dreams ni mingi.
Yes.
Lakini hizi tunachukua ni zile zinaitwa major ones which have caused pain. Mtu aliota anapata ajali, next day anapata ajali.
Yes.
Mtu aliota amekufa, next day unasikia ama 3 after 3 days mwenye alikuwa ameota hivyo alishare na watu na akasema na alituambia na akakufa.
Wa.
Na hizi zinakujanga ili kwamba uwe in a position to cancel them.
Okay.
All the dreams coming ya Mungu unaipossess, ya shetani kama imeleta uoga unaicancel.
So dreams have brought a lot of havoc kwa maisha ya watu. Number two, they have determined the course of direction. Ulikuwa unaelekea pande hii, ulipoota unakuta tena umeanza kurudi, retardedness. Unarudi nyuma badala ya kusonga wapi?
Kuenda mbele. Na hapo ndio na agree na wewe. Maana kuna this mtumishi wa Mungu. I hope one day ataappear kwa show. Aliota kuwa ako place na akaona kitu imelalia mkono na hana mkono. But now in real sense, aliamka in the morning, akapata hii the same mkono, hii kidole iko na damu. Nao sasa nikushtue. Ilikuja ika happen, sasa hana mkono.
Bas.
Alipata accident na mkono ikatoka. Ndiye alikuwa anaambia watu, "I wish ningejua hiyo time, ningekuwa alert when it comes to spiritual nini matters, ninge fight hiyo kitu inge happen." Watu wengi vitu nyingi huwa zinatokea kwa sababu hawakuwa alert.
Kabisa.
Ikampata hivyo. Sasa ni mtumishi wa Mungu. Na hiyo time alikuwa amekataa hata mambo ya Mungu.
Na ndio tunakwambianga mtu wa Mungu, hakuna mtu wa shetani dunia hii. Kila mtu Mungu anamtembeleanga. Hata kama alikuwa kwa ushetani ama alikuwa anafanya vitu zingine, so unakuta ndoto ilikuja kwake. Na angekuwako alert kiroho nyakati zile, angeicancel hiyo ajali na ingetendeka, angekuwa na mikono yake miwili. Na most of us wengine wanakujaga na kika roho kwamba I wish ningefanya. Na hii mambo ya I wish nimefanya, watu wengi tumepoteza vitu mingi na shetani amepata nafasi katika maisha yetu. Dreams are a medium used to communicate to our destiny. Dreams are mediums used to communicate to our destiny and they also show us what the enemy is planning against us. Inaonyesha kile shetani anapanga kinyume nasi na tena inaonyesha kile Mungu anatuwazia. Because nimewambia kwamba inakujanga in two forms, ya Mungu godly ama ya shetani. But ya shetani katika dreams kile anafanyanga ni kumanipulate. Ye kazi yake ana manipulate, anataka kutoa ile original, maana shetani anafanyaga na chapa. Sasa kama kwa mfano njia yako ilikuwa inaelekea pande hii, anataka akutoe kwa hiyo njia, akuweke kwa njia ya retardedness. So dream number one ambayo ukiota ni lazima uamuke uipate kuicancel ni dream is when you dream that you are divorcing with your wife or your husband. Ndoto wewe umelala na unakuta kwamba unaletewa, unafanya talaka na mme wako na bwana yako. Na most of us ndoa zetu zingekuwa ziko mpaka saa hii, lakini usiku ule ulipoota ukaona kwamba something unusual is happening to my marriage, na ukaona kwamba mke wako amekuja, amefika pale, akakwambia kwamba I'm just tired of this marriage, nataka tuwachane. Na watu wengi ndoa zao zimevunjika in that particular trajectory. A case study of one man of God. Yeye alilala usiku na alipolala usiku ndoa yao ilikuwa the best admired marriage. Watu wakitaka wanasema na tena walisimamia watu wengi katika harusi. You see that child, pastor ambaye ndoa yake akiendesha inapendeza. Wanavaa manguo the same, wanazungumza the same, they are doing things the same.
Wanashikana mikono, wanavaa t-shirt, king and queen.
pamoja, Mpaka sahani moja wanakula pamoja, kwa bafu wanaenda wanaoga pamoja.
Wewe. Hiyo mapenzi imerun dunia.
Yes. Sasa ikafika mahali mzee akiwa amelala akaona something strange is happening, that he is signing divorce papers.
Akiwa amelala.
Akiwa amelala. Na alipoamka asubuhi akazungumza na mke wake na wakacheka tu, wakafikiria tu ni kitu kama kawaida, kama vile wengine wetu tunafanyanga tu kama ndoto. Hawakujua kwamba in that dream there was people from the wife's place who were manipulating the marriage of that woman. All of a sudden ni ndoa kaspell ni kama kalitupwa kwa mwanamke aliyekuwa a caring and loving husband, a wife, akaanza kuharibika. Alikuwa anafanya kazi in a very senior government officials, nini departments hapa. All of a sudden akaenda na CEO wa that department, wakamake urafiki. So ikawa kwamba inafika wakati pastor kwa nyumba anaambiwa kwamba hii kitu inaitwa team building. So unajua siku hizi watu wanaenda kama team building, wanaenda Mombasa. Kumbe team building ni bibi yake anafanyiwa team building.
Aya.
So ilitoka kwa ndoto ikakuja kwa reality.
Yes, kwa reality.
We.
Akikuja kugutuka kidogo, anakuta the wife ameshajipanga. The next thing alipata ni divorce letter from the lawyer.
Wa.
The mwanamke anamwambia, "I'm tired of this marriage. I don't feel anything for you anymore."
So huyu aliiota.
Yes.
Lakini sasa imekuja kwa reality.
Kwa reality.
Divorce imekuja sasa.
Imekuja.
Na aliota kwa ndoto divorce.
Ehe. Na yeye unajua haku take it serious, hakuiombea na kuicancel. Na unajua mwanamke anayefanya namna hivi wako na watoto wanne tayari.
Wa.
Kwa ndo si mtu ambaye ni nini, ni wale tu wale wanakula wako na pesa.
Eti
Na unajua niliambia mtu the difference between poor person na rich person, utakuta the countenance of the body. Pesa ndio zinafanya mwili inaonekana.
By the way.
That's unaona Mama Ngina Kenyatta ni mtu mzee sana, lakini ukimwangalia pesa zime maintain.
Anakaa bado.
Bado.
Ako soko.
Mama Ida Odinga ni mzee, lakini umeona kwamba vile pesa. So there is a way money packages people.
By the way.
So wakati hiyo pesa imepackage mwanamke na ameonyeshwa, unajua kile cha kuiba kinakuwa kitamu sana. Huyu mwanamume akapatiwa divorce letter.
Yes.
Na kwa sababu that woman, they had gone so much deeper with that man. Na mpaka wamepata mama sahii akifanya divorce, alikuwa na mimba ya huyo nani? So pastor, unajua there is what society views us as men of God.
Yes.
Wanajuanga ndoa za wachungaji kuvunjika ni ngumu.
Hizo ndio perfect.
Yes.
Itavunjika aje?
Sasa pastor na ako na kanisa, all of a sudden ikawa kwamba church ivunjike, maana at the end of the day the wife amempatia divorce na ameachana. Sasa unajua people, society hai blame wife, ina blame the man.
Anasema huyu bwana ana mambo.
Yes. Ana mambo. Mbona bibi akafanya nini?
Akaenda.
Akaenda. So it was the witchcraft ilimanipulate. Na wakati pastor tena alizidi kuomba, maana tena yeye alipogunduka akajiingiza na ma-intercessor, ile spell ilikuwa imecastiwa huyu mwanamke ikaondoka.
Wow.
So ikabidi tena waanze kufanya mambo ya kurudiana kama katika nini, lakini tayari ile inaitwa breach of trust.
Yes.
Hata kama wakirudiana, ile inaitwaje, makubaliano ya mapenzi iliisha because you betrayed. When betrayal comes in, hakuna pahali unaweza niambia ndoa itarudi pale nyuma tena. So that man saw a dream kwamba ana divorce. A case study also is a woman ambaye tena alioana na bwana yake wakiwa hohehahe.
Yeah.
Walikuwa wanalala kwa mattress. Na kwa kujenga empire pamoja wakajenga wakawa mamilionea. Wakaenda kwa status ya billionaire.
Yes.
Na a woman came and cast a spell to the husband. So huyu mwanamke akiwa kwa usingizi akilala, akaona yeye ana sign divorce papers.
Ish.
Na ana sign wakati bwana yake ako very furious na yeye.
Yes.
Mtu ambaye unajua tuko na watu hawajagundua, tuko na mwanamke akiingia katika maisha yako, maisha yake ina shoot. Kuna mwingine anaingia inarudi wapi?
Chini.
Sasa huyu alipoingia kwa maisha huyu ndugu, maisha ikafanya nini?
Ikapanda.
So yeye ndiye alikuwa na uwezo wa kutengeneza pesa.
Yes.
Na wakajenga empire. So katika hiyo kampuni kukakuja na secretary mmoja ambaye he fall in love with the man. And he went and did his witchcraft.
Yes.
Na akaiba mawazo ya nani?
Yeah.
Na katika usingizi mama huyu akilala akaona mume wake amekuja na makaratasi na ni mkali ajabu.
Yes.
Anamwambia, "Sign here, I don't need you, you useless woman."
Kwa ndoto.
Kwa ndoto. Na ikabidi yeye mwenyewe anasema akaona tu kwa sababu mzee amemkasirisha, yeye akachukua kalamu akafanya nini? Akasign.
Poa.
So after 7 days, wakiwa tu kwa nyumba, maana haikuwa na dalili yote tuko na kitu kinaendelea. Akaona mzee amekuja na huyo secretary wake kwa nyumba na wako na karatasi za divorce paper plus lawyer.
So dream ilikuja ikakuwa reality.
Yes. Reality. Akamwambia, "Mimi from today I don't need you. This is the woman I need in my life.
Yes.
Sign here, our marriage is ending." Na kwa sababu huyu madamu alikuwa ni mtu ambaye ni mtu wa hasira. Hakutake two step, maana alijua at the end of the day hii kampuni tutagawa mara mbili. Alipokata namna hivyo, akaenda akaambia bwanake, "Mimi sitaki ndoa tena," na akasign hizo papers na akarudi kwa maisha yake, wakatengana. Lakini it happened in the dream kwamba alikuwa na sign nini?
Divorce
Divorce papers.
So watu wengi kwa maisha yetu, kile kimetufanya tukapoteza maisha, ndoa zetu, ni kwa sababu tulionyeshwa na macho, Tukaignore.
Tukaignore.
Don't just be excited you are signing something in the dream. Piga magoti na ucancel kwa jina la Yesu. Na nimekwambia utaelewa ni ya shetani wakati utapoamka umeshtuka na imeanza kukupatia mawazo, ama uko na hasira, ama imekunyang'anya amani. Jua hiyo imetokana kwa nani? Kwa shetani. Dream number 2, mtu wa Mungu, ni dream ambayo inaitwa when you dream you are in a wedding and the attendants ni watu wamevaa black.
Nguo za black.
Nguo kwa black. Wewe kama ni dada umevaa nguo neti vizuri ya white. Bwana yako ako na black suit, mamaid inaitwa groom maid, bridemaid, wote wako kwa black. Na ma attendants wote wazazi wameshona nguo ya nini? Ya black.
Black.
Hiyo dream inamaanisha kwamba there is a funeral ceremony coming. Either ni wewe utaenda ama utapoteza your most precious person. Na most of us ina happen wakati mnaanza kufika ile inaitwa the peak of your life. Shetani unajua kwa sababu inakuja ni wamemanipulate katika nyanza za kiroho. Sasa wewe unaona kwamba ni harusi mnafanya, lakini hawa watu wote ambao wamevaa black, inaonyesha kwamba tuko na sherehe. Maana katika maisha ya wanadamu wanasema tuko na sherehe tatu. Sherehe ya kuzaliwa, sherehe ya kufanya harusi na sherehe ya kukufa. Harusi hizo wanaziita namna hivyo. So ukiwa kwa ndoto na uone kwamba usiku unaona ati unafanya harusi na watu wote wamevaa black, please be very careful. Maana harusi nini, ndoto ya nini, kifo chako kiko karibu. A case study ni amana ambaye alikuja akasema namna hivi, "Pastor, najua hii mambo ilitendeka kwa mke wangu, niliyaona.
Haya.
Maana usiku nikiwa nimelala nikaona mke wangu tunafanya harusi na yeye amekuwa nguo nyeupe nyeupe kabisa, lakini sisi wote tuko na nini? Black."
Wa. Hey.
Na alipoota hivyo hakuamka kuicancel. So he was giving a testimony kwa wakati mazishi inaendelea.
Wa, wa. Kuwa aliota na sasa imetimia.
Imetimia. So ikawa kwamba aliota on Monday. On Monday the following the other week, bibi yake alikuwa naenda, inaitwa hii ruracio. Wale mnaonanga gari imeenda wamebeba watu. Out of the 14 people in that matatu, gari ilipata accident, but she's the only person who died. All the other 13 plus the driver walitoka kule na minor injury. Lakini kumbuka usiku ule wa Jumatatu ile ingine, bwanake alikuwa ameona kwamba uko kwa harusi na watu wote wamevaa nini? Black.
Black.
So alikuwa anazungumza hivi kwa sababu gani? Ilipofika siku hiyo ya matanga, the wife alikuwa amevalishwa kwa coffin net Ya white, na watu wote katika hiyo matanga wote walikuwa wamekuja walikuwa wamesema hizi matanga ambazo wanafanyanga dress code, Watu wamevaa black na kamaua hapa ka yellow.
ya white. Black.
So akasema hii kitu ambacho nimekiona hapa nikikaa hapa chini, nimekumbuka ndoto niliyoiona. Na kama ningejua ni hii ndiyo ndoto inamaanisha, ningeenda maombi ama ningeite mchungaji tuombe, tungekuwa tumecancel hii kifo.
Hainge happen.
Hainge happen.
So mtu anaweza omba na cancel.
Yes.
Okay.
Ndoto, you have the authority. You have the authority to order your life. The Bible says you will speak a thing and it shall come to pass. So uko na uwezo katika ulimi wako kutangaza. So kama huyu mzee angecancel hiyo mke wake, hata kama alipatikana kwa hiyo ajali hangekufa. Lakini alionyeshwa, inaitwa premonition, yani kuonyeshwa hapo mbele kinachotendeka. So anytime ukilala usiku, mtu wa Mungu unayenitazama, na uone kwamba unaona uko kwa harusi na kila mtu amevaa mavazi meusi, nyeusi, please, that is a death call. Now you need to reverse it katika jina la Yesu. Piga magoti na useme si mtu wangu atakufa. Wengine si hata wewe mke wako atakufa, somebody close to you.
Yes, maybe a family member.
No, maybe mtoto wako mpendwa atakufa. So be very careful, cancel it in prayer katika jina la Yesu. Dream number 3 ambayo you must be very careful ukiiota na uwe tayari kuicancel is when you are dreaming somebody is writing your name on evil altar.
Unaota vizuri kwamba tuko na mtu anaandika jina lako kwa madhabahu ya kishetani. Ama si kuandika, he is invoking your name. Anaita jina lako katika madhabahu ya kishetani. A lady came to me, she's what, ako na around 37 years, 38 years old. Aligraduate akiwa na 24 years. Master's degree na hii mambo ya science technology, yani hii course alifanya is marketable. Lakini anasema preview to her graduation, aliona brother yake akimuita kwa usingizi na akiwa na kakaratasi anamwambia, anaandika kwa kitu, aliona manyungu zimepangwa na ni katika hii manyungu ziko na madawa na brother yake ni kama anaandika kitu katika hiyo nini, katika hiyo madhabahu. Na akamuita jina Mary. Mary akamuita mara ngapi? Tatu. It was a night to her graduation. Anasema tangia siku hiyo ndio menstrual period yake ilikoma.
Wow. After ameitwa jina usiku kwa ndoto.
Usiku kwa ndoto na kuandikwa jina yake, aliona ikiandikwa na huyu na nini, brother yake, na alikuwa ni kanaitwa nini, ka fedha, unajua fedha ya kuku, ana dip kwa damu na anaandika hiyo jina. Akamuita. Menstrual period yake ikastop.
From there.
From there. Number two, amegraduate, anaambia from the time aligraduate, hiyo kitu alisomea iko marketable. She has never been employed. She was the best in Nairobi University. Na mambo ya hiyo kitu aligraduate nayo. So aligraduate akiwa 24 years. She's now 38 years. She has never been employed. So she came as a result of another thing we were talking about, the power in a name, eh?
Yes.
Tulizungumza, akakuja akasema, "Mimi ni kwa sababu ya hii nimekuja. Maana my brother, I saw him, he remembered very well kile vile alikuwa amevaa hiyo usiku na alivyomuita na akaandika. Amefunga masomo yake, haiwezi msaidia, amefunga menstrual period yake. Yeye aendangi siku nini, siku zake za mwezi kuja, haonangi damu yake.
Na hana mimba.
Na hana mimba. Tuko na watu wako namna hivyo, watu wamewafunga. Sasa huyu brother yake alikuwa envious of her na alitaka hata kuchange destiny ya huyu msichana. Na wanasema sasa hii ni tajiri sana huyo ndugu yake, ako na pesa na kila kitu, lakini hiyo pesa yake hawezi saidia dada yake. She's 38 years, the parents are the only one sustaining her.
Oh my God.
Akienda kwa kazi ni only one month na anavutwa kazi. Yani anasema from all of a sudden people just begin to hate her. Hajui ni kwa nini. Anasema hii sikuwa nayo. It happened the night my brother nilimwona akiwa ameketi pale anafanya damu vitu kwa madamu na manyungu pale na anaandika jina langu katika hiyo nini, madhabahu. So anytime unapoota usiku unakuta kwamba unaitwa kwa madhabahu, unaandikwa jina lako ni kama linaandikwa kwa madhabahu, please stand up and cancel.
Pray.
Ambia shetani, "Jina langu ni kali, hautaliweka na litaandikwa katika majina nini, madhabahu ya kishetani." So huyu dada kama angejua hizo nyakati, angeamuka na aanze kuomba, aanze kucancel. So look at now how her destiny has been wasted. So dream comes not just for us to be excited about them. They come ili kwamba tuwe na uwezo wa kuicancel. So when you dream, unaona watu wanaliita jina kwa madhabahu. Number two, unaandika, unaona ni kitu kinaandikwa na damu na nini, usichukulie kama mchezo. Wengine wanamkuta hata anakuta jina inachorwa kwa mchanga na naona ni damu inafanya nini, inachorwa.
Inachorwa.
Usione ni kama kawaida. It's an initiation being done somewhere. So it's impromptu, it is upon you uamuke kwa usingizi na ukatae, useme, "Hii si sehemu yangu." So dream number three ambayo ukiota inahitaji tena uicancel usiku haraka haraka. When you dream you are giving dowry, unalipia mtu mahari, ama dada wazazi wako wanapokea mahari. Na hii vitu imetendeka mingi sana, na many people have come to me akiniambia, "Pastor, I'm being molested by spiritual husband." Now the devil will not have a legal right over your body mpaka hizi ceremonies zikuwe initiated. Sasa ukiona kwamba unaletewa dowry katika usingizi, inamaanisha unaolewa katika ulimwengu wa kiroho.
Ukitolewa dowry katika usingizi.
Yes. Yes.
Unaolewa katika ulimwengu wa kiroho. Na watu wengi wamekuja baada ya hizo mandoto, anaanza kusumbuliwa na spiritual husband, anaanza kusumbuliwa na spiritual wife.
Maybe mimi sasa mimi kimimi, sielewa mtazamaji.
Yes.
Mimi sina maybe hiyo ya kutolewa Mungu anakuonyesha vile itatolewa.
Nimekuambia tuko na ndoto mbili. Ile tunazungumzia ni ya shetani. Dowry ukiona uko na amani, umeota ukiona uko na amani, hiyo inamaanisha ni ya Mungu. Lakini tunazungumza kwamba ukiona unatolewa dowry na uamke usiku, asubuhi yake you are very much disturbed. It means there was a spiritual ceremony that was taking place.
Okay.
Na unapolala namna hivyo ukiamuka, utakuta kwamba unaanza kusumbuliwa na kile inaitwa spiritual husbands.
Okay.
Wale wanalalanga usiku, unakuta kwamba unakuwa molested.
Yes.
Unafanya ngono na mtu ambaye haonekani.
Yeah.
Unafanya ngono na mwanamume ama mwanamke haonekani. Inamaanisha kwamba you were married, there are ceremony ilikuwa inaendelea katika ulimwengu wa kiroho.
Okay.
Na mahali sasa shetani ako na legal right. Na unakuta hii inatendeka kwa sababu many ladies will identify with this, even men.
Yeah.
Utakuta kwamba ndoa haifanyi nini? Haifanyi kazi kwao.
Oh.
They have reached time to get married, lakini kwa sababu katika ulimwengu wa kiroho washaolewa, mahari ishalipwa.
Yes.
You know, when a man has given dowry over you, he has legal right over you.
Si ndio?
Ukienda kotini wanasema ni either hizo madowry zirudishwe, or still you be a legal right.
yes,
Sasa shetani ana lay claim kwako, mtumishi wa Mungu, kwa maana wewe ushaoleka.
yes, Yeah.
Washafanya ile legal binding zote, za kukuchukua kama mke wao.
yes, Yeah.
So when you sleep unakuta kwamba unafanya nini, unapeanwa, wazazi wako wanapokea dowry kama msichana, na kijana unapeana mahari, inamaanisha there is a ceremony going on.
Yeah.
Na hiyo ceremony you need to cancel it.
Yes.
When you cancel it utaanza kuona Mungu akitenda katika maisha yako.
Yeah.
Tunaenda Yes.
Miujiza itaenda ikimove.
Kitu kingine, mtu wa Mungu, ni when you dream, na hii nataka watu wasikize vizuri.
Okay.
When you dream that you are being served food with somebody ako na frown face.
Yes.
Unaota umeenda maybe kwa sherehe, mtu anakuletea chakula na uso umekunjamana.
Yes.
Ama wewe ni mwanaume, bibi yako ambaye anakuanga so jovial, anakuletea chakula kama amekasirika yake yote.
Yes.
Yaani ni kama anasikia akikuona ni kutapika. Be very careful.
Okay.
Hiyo inamaanisha kwamba in reality tuko na kitu kinapangwa kinyume na maisha yako.
Oh.
Utaenda ukule chakula imewekwa sumu. So you must be very careful. Ukiona kwamba hiyo ndoto umeiona, unakula, nani, mtu anayekuserve chakula, anakuletea na amekasirika uso.
yes,
Na tuko na mwanaume aliota ndoto. Akasema kwamba aliona bibi yake akimletea chakula akiwa amekasirika. Na ni hawa couples ambao they like joking too much. Yaani ni wale kama mabest. Mwingine anaweza chapa mwingine. Naonanga clip zingine kwa video.
Siku hizi couple.
Yeah. Mwingine anatupia mwingine maji. Sisi sijui
Mwingine anapiga mwingine kidogo slap.
Slap, yes, na wanaendelea tu wanacheka. So there was such kind of a couple. Na hata chakula akimleta wanakulishana. Lakini akaona in a dream kwamba mke wake amemletea chakula, lakini amemtupia pale na amekasirika. Yeye hakuichukulia maanani, maana aliona the following day bado wanachekacheka na bibi yake. Kumbe dada naye alikuwa amejua mzee amepata pesa mingi na kila kitu, na amedanganywa na nini? Na wanawake wengine kule nje. You can do without this man.
Yes.
Yeye ni ama vijana ambao wanakuja barubaru kwa ndoa. Kila alifanya, alienda akasiaga steel wool. Akapika chakula vizuri na akaweka katika hiyo nini? Chakula.
Steel wool.
Na steel wool is very dangerous. Aliposiaga, mme wake huyu alienda akazungumza na rafiki yake anayempenda sana, akasema, "Mke wangu, juzi nimekuwa na ndoto inanisumbua, na niliona kama mke wangu ananiletea chakula kama uso imekunjamana.
yes,
Sio tabia ya mama nani. Na sijui ni nini kile kinachoendelea." Akamwambia huyu, akajoke na akaniambia, "Vile mnapendana na mnajokiana, huyu hawezi kufanyia namna hivyo." Kumbe huyu naye alionyeshwa na Mungu kile kinakuja kutendeka.
Oh.
Mke wake alienda akasiaga hiyo steel wool vizuri. As we are talking right now, the man is 6 feet under.
What?
So ilitoka kwa dream ikakuja kwa reality.
Reality. Because when you eat that, stool is very dangerous.
Yes.
Alipokula hiyo, yeye alikuwa alifikiria ni chakula kama kawaida anakula, kumbe ilikuwa ni the last supper.
Lakini sasa mtu ako like, kwa hivyo sasa huyu mtu alionyeshwa ndiye afanye nini?
Alionyeshwa ndiye acancel.
Na kama hajui, kama sio mwokovu ama hajui kuomba.
That's why you must seek knowledge. Unajua the reason why, mtu wa Mungu, tunatesekanga ni kwa sababu wengi tunakuanga tukiona vitu tunapuuza. Tuko na ndoto, ukiona inastua, kama si mke wako haelewi vizuri, tafuta mtu ambaye ni mtu hata kama si pastor, mtu ambaye anaweza kukupatia mawaidha na kukushauri. Akasema, "Mimi tunakaa na mke wangu namna hivi, lakini jana I have had a very disturbing dream." You know, one day nilikuwa na mtoto wangu huyu, mtoto msichana. I was in Congo preaching. Okay. So I had a dream. Nilipokuwa na dream, nikaona kwamba mtoto wangu ni kama naenda kumzika.
Mtoto wako mwenyewe.
Yeah. Saa hiyo ninahubiri Congo. So niliposikia hivyo, ilikuwa saa 6 usiku, nilikneel magoti chini, ilikuwa Congo Ariwara. Nikapiga magoti 2 hours in prayer. Do you know what happened? Asubuhi yake napigiwa simu na my assistant pastor. Na unajua ananipiga kwa WhatsApp, ananionyesha hiyo mtoto wangu amewekwa kwa oxygen.
Wow.
Na niko Congo.
Eish.
Do you know what saved my child? Is because in the night I prayed. Niliomba, nilipoona hivi nikaona, sikustuka. Maana aliponitumia, alinitumia vile mtoto anabreathe kwa mashini hivi, maana alikuwa na shida ya breathing na vitu kama hizo. I started canceling it. So kila kinafanya watu wengi wanaumia, kama huyu ndugu wa still huyu, angeenda tafuta ushauri kwa mtu, kama hujaelewa mambo ya kiroho kama sisi.
Yes.
Na unaambiwa mtu mwenye anaelewa anasema hii kitu, wanasema lisemalo lipo kama halipo
laja. Lipo njiani.
Yes. Na dalili ya moshi, ya moto ni moshi. Sasa Mawingu.
Na mvua ni mawingu.
Tuko na tudalili unaanza kuona kwa ndoa yako, uanze kuona hapana, my wife has not been having the, hata zile ndoa zinavunjika, mtu wa Mungu.
Yes.
Hazikuvunjika tu kwa, tuko na dalili tulianza.
Yes.
Sasa huyu ndugu kama angejua, angeomba. Na huyo anauliza swali kwamba sasa huyu angefanya namna gani? Number one, you pray. Kama hujui kuomba, tafuta ushauri.
Yes.
Hata hawa watu ambao ni walevi, tuko na watu wako na ushauri.
Yeah.
Atakwambia, "Tafadhali hapa jichunge.
Be careful.
Tuko na kitu kinakuja mbele yako."
Yeah.
Na when you seek this particular kind of, inaitwa nini, guidance and counseling, utakuta immediately maisha yako imekuwa safe. Maana watu ambao wanaua wengine si kwamba waliamka wakijua kwamba watakuja kuua. Ni shetani anahubiri na inaanza kupangwa.
Yes.
Akili ya mwanadamu inaibwa polepole. Ndugu akakufa namna hivyo.
Kimchezo tu.
Kimchezo tu. Sababu aliona mke wake amemletea chakula na frown. Hata wengine, ndoto ingine ukiona umeenda kwa jirani, unakuta jirani anakupatia chakula na una frown face. Be very careful.
Ama kama anakutupia.
Yes.
Na anakupea.
Yes. Mchungaji mmoja, mzee mmoja kule kwetu, mlevi alikuja. Mlevi alisikiza wamama wa kanisa wakizungumza vile wataweka sumu kwa chakula yake. Huyo mama, mlevi akakuja akaanguka katika wamama na akajifanya amelewa kabisa. Wamama akazungumza mambo yote, wakadownload vile watafanya. Mlevi akatoka kwa mzee. Kwa nini, kwa hawa mama, akaenda kwa boma ya huyu mzee. Akamwambia mzee, "Unapenda kuku, eh? Tafadhali ukienda kwa matanga kesho, usikule nini?
Kuku.
Na utaletewa, imepangwa, si mimi ni mlevi?" Mzee akaona huyu ni mlevi, achana na yeye. Usiku wake, mzee alilala. Akaonyesha vile watu wanapanga kwa matanga vile kunaendelea, na akaonyesha watu wale wamama wanapanga chakula, wengine wanakuja na nyuso, yani ile kukejeli, tuko na ile mtu anakuja kukusalimia lakini anakukejeli. Akaona hawa mama sijai wazoea namna hivyo.
Yes.
Kwa sababu yeye na kuku hawezi tenganishwa.
Ni kama maiti na sanduku.
Yes, hawezi tenganishwa. Alipofika pale kwa matanga, akaona kwamba wamemletea kuku kubwa na inameremeta. Bila kujua katika hiyo kuku wameweka, wamesiaga kinyonga, chameleon.
Wa.
Unajua chameleon ikisiagwa ikiwekwa kwa chakula, it does not kill you immediately. Alikaa over 4 years. Na kazi yake ilikuwa kwamba ni mwili wake ilikuwa inafanya nini? Inaisha tu, inaisha tu. Wakienda wakifanya x-ray, scan, CT scan zote, hakuna ugonjwa. Lakini mzee anafanya nini? Anaisha. Mlevi alimuonyesha, Ndoto akaonyeshwa kwamba kwa chakula kule unakoenda, ukijaribu kula chakula, wale wanakuleta chakula wanadanganya.
Watakuua.
Watakuua. Yeye akawa kwamba kuku alipoiona mate kaanza kudondoka.
Akasema ilikuwa ndoto tu.
Ilikuwa ndoto tu. Sasa kama angekuwa mtu mwerevu, tuko na pali naambiaga, unajua, nilikuwa na shidwaga tukienda na babangu wa kiroho, tunaenda kwa harusi. Anani, wakati tu saa ile chakula imeletwa hivi, ananiambia, "Stand up, let's go." Sasa mimi nangojea tukule, ananiambia tusimame tufanye nini?
Tuende.
Nikamuuliza siku moja, "Sasa kwa nini tumekuja kwa harusi na tunaenda bila njaa?" Akaniambia, "Chakula utakula kwa hoteli." Na akaniambia, "One of these fine days you will understand the reason why ninakwambianga usikule wapi, mahali kama wapi?
Kwa watu.
Yes. Hii vitu vyote nimeshaonekana, na mimi nikikujaga kwa mkutano ninajuanga tuko na target na nimeoneshwa vile itafanya nini, itatendeka. So kule tulikuwa naenda, kama ni tumekula kitu, maybe ni soda, itafunguliwa mbele yetu Tukiwa pale.
mkiwa hapo.
So you must understand, mtu wa Mungu, when unapatiwa chakula kwa usingizi, ukute kwamba mwenye anaye kuserve amekuwa na uso umekunjamana, please, tafadhali cancel that dream. Dream number 7, 6 ni dream ambayo unaota ukikulishwa, ukikula kwa usiku, usingizi. Yaani unaona vipande vya nyama unavikula vizuri.
Tu vipande vya nyama.
Na mbuzi imechomwa vizuri, mazi na mate inatondoka. Ile kila hujui kwamba you are being initiated. Ni covenants zina make. Maana covenant haiwezi mekiwa mpaka tuwe na kukula na kumwaga damu. Watu wote wanaoenda kwa shetani, lazima tuwe na sherehe ya kukula. Wengine wanakula manyama za watu waliokufa. Sasa hiyo inakupatia ile morale. Kipindi tulifanya the other time, tulikuwa tunazungumza kuhusu hizo, vile watu wanakuwa initiated. Na sasa saa hii tunazungumza kwamba ukiwa unalala usingizi na ukute kwamba ni nyama zimeletwa, unakula, hata si nyama peke yake, unakula chakula ya mchele, yani ni kama you are eating. Na the truth of the matter, ukiamka in real life utakuta umeshiba. Ukiamka asubuhi, inamaanisha you are in a place whereby sasa wewe umewekwa kwa ufalme wa giza. Vitu vyako vitaanza kusambaratika. Wengine sasa mtakuwa maagent wa shetani. There are people wanaomba kanisani vizuri, wanatoa vizuri, lakini ni maagent wa shetani na hawajui. Anatumika na shetani. Yeye aliomba vizuri, lakini tuko na, inaitwa nini, sehemu alifungua ya shetani kukuja kumpagawa. Na ni katika hii usingizi alipokula hizi manyama, ndio unakuta wanasema adui ya mchungaji ni mchungaji. Si mbali, hata washirika wale ndio adui wa nani? Wa mchungaji. Hata Yeremia alisema katikati ya watu wangu kumeonekana waovu. Hapo ndani ya church ndio waovu. Sasa shetani hataenda kutafuta mtu nje kuja kukuharibu.
Hapana.
Atakuja hata kwa familia yako, akuja initiate kijana mmoja tu kwa ushetani. Kupitia hiyo mambo ya kukulishwa kwa usingizi. Mtoto ulikuwa unafurahia na yeye, all of a sudden anabadilika, anakuwa kitu kingine. Kwa sababu he was initiated through the dream by eating. That's why anytime you are in a dream na ukule, uamka asubuhi ukute kwamba uko disturbed, it is very good upige magoti, uicancel kupitia maombi. Maana initiation imefanyika, itakuja kukuletea hapo shida mbele. Dream number 7.
Twende nalo. Hivi sasa ndio sasa hapa sasa tuko kwa why do people say life is spiritual?
Yes, yes. Dream number 7 is when you dream yourself being in school uniform. Na kwanza zile za nursery school.
Mtu mzima amerudishwa hadi nursery.
Yes, unachapa ubambula chini, miguu ile hauna kiatu.
Unaandika na mawe.
Na watu wengi hata mmeniuliza hizo swali, mmekuja kwa maombi yangu, "Pastor, tuko na hii consistent dream niko nayo, ambayo imekuwa inanionyesha niko katika nursery school na nimevaa hizo nguo."
Yaani alipelekwa mpaka nursery.
Yes.
Hakuhurumiwa hata apelekwe high school. Yaani kwa dream umepelekwa nursery.
Kabisa.
Hata hawakuhurumiwa kupeleka high school.
High school. Pahali hata kama ukifanya form 4 examination, Uko na hope.
uko na hope.
Umepelekwa nursery. And most of the people, hii kitu inatendekanga saa ile wako katika peak ya career yao. Saa ile tu mtu ako na peak, maybe anataka employment, anataka kupandishwa madaraka, ama business inakuja kutendeka. Hii inaitwa the spirit of stagnation. Unakuwa tu stagnated mahali pamoja.
Na hii high school nimewahi watu wengi wanasema hiyo kitu.
Yes.
Yaani wewe tu mwanaume mzima mpaka ushafanya university.
Yes. Yes.
Sasa wewe inafaa ufanya kazi. Unapelekwa high school kwa ndoto.
Cool. Yes.
Unapelekwa shule kwa ndoto na ni nursery.
Ndoto. Nursery. Na unatembea, hiyo inamaanisha kwamba unarejeshwa, you are being retarded, spirit of retrogression. Inakuonyesha kwamba hakuna pahali utafanya nini, utasonga.
Fyakwa. I reject in the name of Jesus. Hivyo ndio Nigeria wanasema.
Na hii inatendeka ni kwa sababu gani? Ni wachawi wengi wanatumia. Nimekuambia dreams mingi zinakuwa manipulated. Do you know spiritual world is so real? Ni kwamba hata wale wanaokutakia mabaya wako na uwezo wa kuproject unaendelea namna gani. They know katika ulimwengu wa kiroho, maana si wanatumanga ma monitoring spirits zinawaambia kwamba huyu ako Amerika karibu kununua nini, gari. Huyu ako Amerika karibu kupandishwa madaraka. The same same night kufikia kesho naenda kupandishwa madaraka, unaota unarudi wapi? Kwa prime, kwa nini, kwa nursery school.
Oe.
Ukiamka kwenda kwa job, unaambiwa we are very sorry, promotion imekuwa delayed a little bit.
Oe.
Ama ulikuwa tu unaona contract ya biashara ndio hii. A man came crying. You know when you see a man crying, unajua amefika mwisho. Akaniambia, "Pastor, these are my paper."
Mkono.
He came and showed me proposals ya kila kitu ako nazo and is running into millions. Na akasema there is one thing ambayo inatendekanga ndio imenifanya nimekimbia hapa. Mimi ni mtu siendangi kanisani. Na mimi sikuwa naamini Mungu yuko ama ni nini. I have my knowledge, but I have seen this pattern going on for several time. And when I saw you talk with KG, nilikuja uniambie. Akaniambia anytime tu niko na breakthrough ya pesa ndio hii inakuja, I will dream myself going back na hizo ma uniform zile za nilikuwa navaa, manguo zimekatakata huko nyuma. So nakumbuka hizo vinyasa za
Hapo uko na tunakuwa tunaitwa map. Map hapo nyuma mbili, pa, pa.
Yes. Anasema when I wakati naona tu hiyo dream, ninajuanga hiyo kitu nilikuwa nangojea imefanya nini? Imeenda. So when you dream ukiwa kwa nursery school na hiyo mashule za nyumbani, inamaanisha ni spirit of stagnation, of being in one place. You will never, they have monitored you and they desire kwamba usiprogress.
Wow. Hiyo ni mbaya sana.
So unarudishwa pale, unaonyeshwa vile unakula kwa nursery na mate vile ulikuwa nazo, wanasema hautakuwa.
Hadi ukikimbilia uji.
Yes.
Tumeshika kile kikombe kubwa.
Yes.
Endea uji kwa line.
Vile ulikuwa unacheza na kakalongo na ile oversize kinyasa ambayo iko na mapu hivyo.
Hiyo ni mbaya sana.
So when you dream, that is a spirit of stagnation.
Wewe.
Na immediately ukidream pale, omba. Na hata wengine nitawasihi kwamba please take some even 3 days ya fasting. Because hiyo inamaanisha kwamba tuko na mtu ana monitor maisha yako na make sure kwamba hakuna progress itaendelea katika maisha yako. Na wanakujanga tu at the heart of your breakthrough. Don't ignore, please. Hizi za kuonyesha uko kwa nursery school, uko wapi, hizo ni vitu ambazo zinakuonyesha kwamba mtu anapima. Ukichukua hatua moja mbele, anataka kurudisha hatua 10 nyuma, wapi? Nyuma. So you must cancel them in prayer. Dream number 7, ambayo number 8 I mean, ni dream ambayo ukiota umerudishwa kule ushago kwenyu, kwa ile nyumba yenyu ya nyasi.
Oi. Haya.
Unaonyeshwa vile mlikuwa mna struggle, vile unang'ang'ana kwenda kutafuta school fees, vile ulienda kuwa unaomba kwa majirani. Hiyo ni spirit ambayo inakuonyesha kwamba you are caged in poverty, never to rise again.
What?
Yes. Umefungwa kwa umasikini. And that's why wengine wenyu hiki kandoto tena kanakuja, it's just similar to this one tumesema. Hii inakuja tu also wakati uko kwa breakthrough, pesa zinakuja. So wewe unaotanga tu hizi mandoto, unakuta kwamba wewe hakuna kitu chako kinawaka. Maana umewekwa, nyinyi mliambiwa kwamba nyinyi ni wa umaskini. Na watu wengi wamekuja kwangu, mtu wa Mungu, akisema tumeota, nimeota kwamba nimerudishwa kwetu nyumbani. Na kitu kia ajabu ninaonanga tu kwetu saa hii, ananiambia kwetu saa hii tumejenga nyumba ya nini? Ya mawe. Saa hii maji iko, stima iko. Lakini napoota kwetu siotangi hii sasa. Ninaotanga ile ya zama.
Ile ya nyasi.
Yes.
Ile niko na kairi pale juu. Ile ya nyasi.
Ile vile mvua ilikuwa inafanya nini? Itanyeshea. Na unaelezea huyu mtu amwambia kwamba it means ya kwamba kwa wewe imesemekana kwamba wewe hauta progress.
Utazidi kukaa katika roho ya umasikini. No wonder pesa hazikai kwa mkono yako. No wonder ukipata kazi, tuko na watu ambao wanapata pesa mzuri sana. Mwingine aliniambia anapata mshahara ya 230,000, lakini ananiambia, "Pastor, nyumba ya 5,000 10 imenishinda kulipa."
Hey, kwani zinaendanga wapi?
Kwa maloan alisukumwa mpaka alipa manini maloan. So pay slip yake akirudi nyumbani anarudi na 7000.
Wa. Kwa mwezi.
Bank imekata, sijui Shylock imekata, sijui nini zinakata. Na anasema it is supposed to go there that for 5 years. Na sasa for him to survive also he must continue borrowing. Sasa kwa sababu ako na inaitwa bad credit report, anaenda kuborrow kwa mashylock. Na unajua mashylock ni watu wanaendaga times 4, times 6. Kitambo kuja hizo pesa zimeng'ang'ana. Mwingine aliniambia alikopa 50,000, sahii anadaiwa 450,000.
Pia hizi mambo ya maloan tutakuja tuongelee.
Shylock ni ya kishetani. Hiyo mtu asidanganye. Shylock na watu wanachukuanga, unapeleka viti wewe, mtu anakuambia ati leta hii viti yako nikupatie elfu ngapi? Tano. Na hii viti labda ni ya shilingi 100,100. Unapatia 5,000. Do you know shetani wanakufunganga mpaka unakuta kwamba umeshindwa kulipa hiyo ngapi? 5,000.
5,000.
Vitu zako zinafanya nini?
Zinauzwa, zinapigwa sale. Na sisi tupatangi.
Yeah, si ati 5,000 kwako crazy crazy ni shida. Those business wenyewe wanaenda wanajitibu. Ndio unakuta unapeleka vizuri. Hata kuna wengine wananiona nahubiri kwa redio, wananipigia, "Pastor, we want to give you a loan, bring a logbook." Wanakuanga na enticement namna hivyo, peleka logbook yako. How many people have lost vehicle only because of 5000? Gari ya milioni 2 inaenda na elfu ngapi? Tano. Ama we ulikopa, unakuta kwamba ulikopa shilingi 10,000. Sasa sahii unadaiwa 100,000, na kama 10,000 ndio ulikuwa unataka, sasa unalipa ni madevo nini? Wale ambao wanafanya biashara wameenda wamejitibu vizuri. Sasa wewe akili yake inafunika, unafungwa, hata njia zako za pesa zinafungwa, vitu zako zinachukuliwa. Hao ndio wanakuwa na faida. That's why it's not also advisable again for a believer to trade into those business za Shylock. Ziko na mambo yake. So unakuta kwamba unaota unarudishwa kule nyumbani na unaonyeshwa kale kanyumba kenyu kauzee. Hiyo inamaanisha kwamba mmefungwa kwa umasikini, hata kama uko ng'ambo, uko wapi. Hizi ndoto ukiziota unamaanisha kwamba utarudi hapa Kenya bila kitu.
Lakini si ako ng'ambo aendelea vizuri.
Mtu asikudanganye bana. Mimi saa hii wakati niko hapa Kenya nimeshukuru Mungu sana.
Mtu asidanganye. Wacha.
I have had testimony in Qatar, Dubai. Yesterday I was talking to a young man who by 12 p.m. kama haitaenda vile inatakana na nakuwa deported.
Leo?
Leo.
We.
Yeye ni mtu ambaye amekuwa kwa mabanki, lakini aliona hii kipindi on Monday.
Oh, yenye tulifanya previous videos.
Yes. Akanipigia usiku ya hiyo Monday, akaniambia, si ni Monday, ni jana. Akaniambia, "Pastor, I know you are asleep, lakini amka saa 8." Akasema tuko na kitu kinatendeka. Maana unajua imesemekana kwamba ameenda kupimwa, alipimwa vizuri akitoka hapa Kenya. Akaonekana kwamba afya yake iko sawa, akapita vizuri, akaenda Dubai. Kwenda kupimwa sasa, tuko na loan anataka kuchukua pale ndio aendeleshe biashara yake. Anapimwa, anaonyeshwa kwamba ako HIV positive. Alinionyesha document zenye alipimwa hapa Kenya. So wakasema wanaenda kufanya kipimo kingi Dubai. Unajua they don't joke with those things ya HIV. Sasa wanasema nikitoka hapa na simu nimeipiga, amenifunga, aniambia if it turns out, maana even tonight, yesterday night we spent around one hour praying with him. Na analia sana. Ukiona mwanaume analia kwa simu, kaomba na yeye. Sasa akaniambia saa 6 leo itabidi kwamba kama itakuja kuwa positive, itabidi niwe deported. Na document za deportation ziko tayari. Yaani nimesema hivi kusema namna gani? Usiseme kwamba watu wako ng'ambo wanapeti wanafurahia. There are ladies ambao they are very ardent follower wako na bwana yake wako US. Thank God tumeomba nao wamepata makaratasi. Lakini waliniambia walikuwa wanapatiwa makaratasi jana ya sasa kufanya kazi. Lakini the moment walikuja kunipigia simu, they were sleeping hungry. How do you tell people you are in America and you are sleeping hungry?
Imagine. Wengine nasikia wanalala paka nje kwa magalabat.
Si ndio? Hawana nyumba.
Kwa maflyover za huko chini.
Yes.
A lady came back, alitoka Sweden, ako hapa anajificha. She was who and who in this society. She was working in ambassador ya South Africa, akaenda Sweden, wapi, Switzerland. Sahii anajificha watu, maana ile pahali alikuwa si pahali yako sahii. Alipoenda Sweden, anasema nyinyi mnasemanga ng'ambo ni rahisi. People are committing. So akaniambia many Kenyans are in Sweden, they are sleeping on streets.
Wow.
Wengine wamerukwa kichwa, si kupenda kwao, is because maisha unajua uko Kenya uko ni
Watu wengine wameruka kichwa Sweden.
Yes.
Imagine uko nje Sweden, uko wewe ni wazimu.
Yeye anasema ni kama baba yake hangeomba, angekuwa anaruka kichwa. Maana ilifika pahali bills wanasema kule government does not run like Kenya, ambapo unaweza kuenda kwa mtu uombe chakula akupatie. Kule kwanza kama wewe ni Mwafrika, there is nothing ya kama undugu. People live on their own life.
Ish. Wow.
So ati mateso yako itamfanya mtu akurumie. Naona hapa Kenya tuna mtu anatupwa tu kwa mtandao kidogo, watu wanachanga changa huko.
Tunasaidia.
People kwanza, wengine wako ma-atheist vibaya sana. Wengine wako na hii inaitwa nini hii ya kudunisha Waafrika. Sasa so nasikia Sweden, Germany, those are things, Poland, watu wengi wanateseka kule. Na wengine walienda huko na hii mambo ya scholarship nini, na akifika kule vitu ni tofauti. Huko huwezi pata njia mkato kupata kazi mpaka ukuwe na makaratasi. Na wengine wanateseka mostly, wengi hawana makaratasi kule. Sasa huwezi fanya kazi na serikali. So kule nje nilikuwa na maana tusitoke nje ya topic. Nilikuwa nakwambia usiseme kwamba walio nje wanafurahia. Hata sisi tuko hapa tunalala. Wewe umesema vizuri, ukimaliza hii kipindi unaenda unalala vizuri. Kuna mtu ajui usingizi ni nini huko nje. So when you dream number 8, unaona kwamba unarudishwa kule nyumbani kwenyu, kuonyesha tule tunyumba twa zamani. Inamaanisha ni roho ya umasikini ambayo imekushika na hakuna pahali unaenda. Now number 9 dream. Unaenda unalala usiku vizima, alafu unaota kwamba unapatiwa sack letter, unavutwa kazi. Na most of the people ambao wamevutwa kazi, it happened like that dramatically.
Waliota na ika happen.
It happen.
Waliota wanafutwa kazi kwa dream.
Dream.
Na wakaenda wakafutwa.
Anaenda kafutwa.
Wa.
Wewe ulitoka tu kazini vizuri, ukaenda ukalala, ukaona hasa dosi yako vitu vinaendeka kwa ofisi visio kuwa ya kawaida. Ama ni kama ni maid mzee, wewe unalala unakuta mdozi wako kwa usingizi anakufukuza. Anakuambia hakutaki te. Kiamka asubuhi unakuta kile uliota ndio kimefanya nini? Kimetendeka. Bag zako zimepangwa pale, unaambiwa we are very grateful for working with us, lakini tuna terminate your contract. Wengine wanasema kwamba we are very grateful for serving this company, but now we have realized kwamba your service are no longer needed. Ukiuliza reason, there is no reason as to why you are being sacked.
Hakuna sababu.
Yes.
Wow.
Na wengi wamepatiwa sack letters katika usingizi. So anytime ukilala usiku na ukute kwamba kile unaona ni kwamba unaletewa, unafukuzwa kazi. Wengine hata si kazi mnafukuzwa, unaona kwamba biashara yako pale uko unafanya kazi, unafukuzwa pale. Don't take that thing for granted. Take time, cancel that dream. Icancel kwa maombi. Sema kwamba sitavutwa. Mimi niko hapa kufanya hii kazi na nitaendelea. When you cancel that, ukienda kwa dream, maana ni kile kilikuwa kinatendeka ni kwamba shetani alikuwa anafanya manipulation yake. Na sasa sababu wengine wetu hatuelewi kwamba life is spiritual, tunaona tu ni kama kawaida, kama kawa, mchezo wa nchi. So unaenda ukirudi kwa kazi unakuta everybody is frowning. From the CEO, from the human resource manager, kwa ule ambaye anakusimamia pande yako department. Unashindwa, everybody ameanza kukutana against you.
Imagine.
It is because the devil did his manipulation na sack ikawa sealed vizuri. Sasa uliandiwa na ulipokea kwa usingizi. So you must say I reject any sack letter. Na napenda wa Nigeria. Nigerians, they are very sensitive.
Eish. Fyakwa. I reject.
Vitu kama hivi vyote unakuta wanasema irudie wenyewe.
Back to sender.
Hiyo si yangu katika jina la Yesu. Lakini most of us, the reason why tunachezwa na shetani ni kwa sababu most of us have never realized ya kwamba mambo ni kiroho. Na kiroho haipigani na maneno. Usiwe mtu ya maneno. Be ready to cancel. Then the dream number 10 ambayo nataka tupate kuielewa vizuri is when as a woman you dream ya kwamba you are bleeding.
Unatoa damu isiyokuwa ya kawaida, or there is a spirit of miscarriage. Kama uko na mimba, unaanza kuona mimba inafanya nini? Inatoka. I've met several ladies ambao wamekuja akasema, "Pastor, nime miscarry na hii kitu nilikiona kwa ndoto." Alipokuwa nalala akaanza kuona kwamba damu inafanya nini? Inatoka. Yeye akafikia kama ni mchezo. Another one came akiwa kwamba aliamka asubuhi akakuta kwamba aliota kwamba ana bleed. Akiamka akakuta kitanda yote imejaa nini? Damu. Na sio ya kwanza, si ya pili. Ni mimba ngapi? Tatu. Zinatokanga tu saa ile amelala, anaanza kuota kwamba damu inafanya nini? Inatoka. She's miscarriaging. Miscarriaging.
Kwa ndoto.
Kwa ndoto. Na kwa sababu haelewi, yeye anaamka tu anaona ni kama kawaida. So unajua hizi tatu, anakuja baada ya tatu. Angekuwa mtu mzuri, kama ya kwanza angesema, "Shetani, hautakula watoto wangu. Damu yangu si ya kumwagika." Hata wengine hii bleeding inaendelea katika maisha yetu. Kuna wengine wako na uncontrolled bleeding. Tuko na ile system ya mwanamke ya kuenda siku 2, siku 3. Lakini kuna wengine wanaendaga kama wiki kama 4, 5. Na it's very dangerous, mpaka unakuta hata wengine wanaenda na magoti. Na ilianza tu kwa sababu siku moja aliona, inaitwa nini? Damu yake. Na hii inatendeka ni kwa sababu gani? Wamama ambao wanaanikanga masuruali kwa nini? Kwa plot. Alafu ukikuja unaamka unakuta kwamba suruali yako haiko. Please, ukikuta suruali yako haiko, you need to pray. Because it has been imepelekwa mahali. Na utakuta maybe hiyo usiku utaona kwamba unaanza kuona damu inafanya nini? Sasa unaona kwamba from that time unaanza kuwa na unusual bleeding. Na wamama wengi wamepoteza mimba, hawezi shika mimba, maana wakifika siku ile ya ovulation, ndio wanakuwa na hii abnormal bleeding. So ndoa haiwezi patikana, na mzee anamuona akimwaga nini? Damu. So unakuta marriages mingi zinavunjika hapo, ama unakuta kwa msichana hawezi olewa because ya hii shida. So those are the powerful dreams ambazo ukiziona, tafadhali mtu wa Mungu, inahitaji upige magoti na uzicancel. Yes.
Sasa maybe mtu anaotanga, but sasa unajua kuna wale watu by the way wakiota, lazima kitu itendeke. Kuna watu kama hao.
Yes.
Niliota hiyo accident. Na imagine imehappen. Watu kama hao wafanyiwe nini? 'Cause wanasema hawezi wakaota ikose kuhappen. Lazima ihappen.
Now, watu kama hao wamepatiwa uwezo na Mungu kuzuia kitu. Tuko na mstari kwa Biblia, watu sijui kama wanaisomanga, kama huyu anasema Mungu hawezi fanya kitu kabla hajafunulia watumishi wake. Any problem that happens in a family, in nini, mpaka tuwe na mmoja anaiona. So ambao unaona hii kitu ina happen, kama umeona ni ajali inaenda kutendeka, Mungu alikuwa anataka anakustua katika usingizi, ukuje uizuie, maana tuko na manipulation inaendelea mahali fulani. Wewe umeweka kama watchman katika hiyo familia. So usifurahie kusema tu niliona ikatendeka. Kama ni kitu kibaya, kicancel. Kama ile uliona ni kizuri, iclaim.
It happen.
It happen. Because ndoto ni za, vitu zingine ni za claim. Kama unaona kwamba ni harusi umeiona na ni ya furaha, si ya huzuni, si ya watu wamevaa black, piga magoti, anza kusema, "Na hii ni yangu katika jina la Yesu."
It happen kwangu.
It happen kwangu. Lakini ukiona kwamba tumeona ati watu wanagongwa na ajali na nini, usifurahie tu wakati unaanza kuona kwa ajali breaking news.
Ndio unasema niliota.
Ama tuko na mwingine alinichekesha wakati, let me give this testimony. Tuko na church, nilikuwa na church na assistant pastor fulani. So nikawa na mshirika very good prayerful warrior. Huyu assistant pastor akafika pahali akarebel. Na akakata nini? Kanisa. So wakati hiyo Sunday wamekata, huyu mwingine anakuja anakalia, "Pastor, niliona hii kitu. Vile wameenda," nikamuuliza, "Sasa inanisaidia nini saa hii?"
Ungesema mapema tuombe.
Na unajua niambia aliona miezi 6 kabla.
Yeah. Miezi 6.
Na vile ilitendeka, vile hawa ndugu walikuwa wamevaa, na watu wanaenda nao. Sasa nikamwambia, Mungu alikuonyesha ili ukuje uniambie tuombe. Ili kwamba kama inakuja kutendeka, Isitendeke vile huyu anafanya nini? Maana katika huduma hii, usipende usipenda, tuko na watu watarebel against you without anything.
The question is, ilikuwa ni warning kutoka kwa Mungu ama ni Mungu alimuonyesha vision venye ita happen?
Yes. Ni warning kutoka kwa Mungu na tena ni vision. Unajua vision inaonyesha vile itatendeka, na hiyo warning si zinakuja sambamba. Warning ni kukupatia wewe alert, a watchman. Unajua kazi ya watchman, saa hii ukiandika mtu alinde hizi vitu, he must be keep vigilant. Hata hii maua isipotee.
Hata akiona ina shake, atakuja kuangalia kwa nini ina shake hiyo maua.
Akolie ni nini? Ama ukimpatia order, mtu mgani anaingia kwa hii nyumba? Mtu fulani fulani fulani, huyu akikuja usiingie, atakwambia my friend, mimi sina ripoti yako ya kuingia hapa. That is the work of a watchman. Na wengi wetu mnafikiria kwamba ni lazima uwe preacher. Umesema kitu very powerful hapa. Not all of us are preachers.
Yes.
Sio kila mmoja ametumwa kuandika kitabu kama udada. Lakini tuko na wengine tulipatiwa uwezo wa kuona katika ulimwengu wa kiroho. Tukilala tunaonyesha itakaotendeka. Inamaanisha uamke uzipinge. You get a burden. Na useme Mungu, hii haitatendeka.
Yes.
Hii si mapenzi, maana Biblia inasema hatutazika watoto wetu. You need to cancel them. Usifurahie useme kwamba niliona ikitendeka. You are given a warning and vision, tena unapatiwa itatendeka namna gani. Yes.
Hiyo ni powerful. I hope mmetupata.
Yes.
Lakini sasa mtu ako like, mimi ninaotanga tu vitu mbaya mbaya tu peke yake ndio huwezi naota.
Yes. Yes.
Sijaiota mzuri. Nifanye nini ndio niote mzuri? Na tena kuna mwingine anasema mimi sijaiota.
Yeah.
Huwa nalala. Nalala kaka katoto kadogo, siotangi. Lakini vitu happen.
Yes. Wale ambao mnaotanga vitu mbaya mbaya ni kama sinema, unaona unakumbukanga ile sinema video tulionanga kitambo, ile kigari kilikuwa kinakujanga na kimutu kimshipi kinaendaga hivi, sijui kama uliona hiyo, kina projectiwa. So watu wengine tukienda kulala ni kama hiyo kivideo, hiyo kimshipi kinaenda hivi ndio kina projectiwa pale. Hiyo inamaanisha kwamba kuota kwetu is the order of the day. But the funny thing is that kile tunaota si tunafurahia. Unaota ukikula manyama, manyoka zinakukimbiza, vitu kama hizo. What you need to do, you need now to address your spiritual realms. Nyanja zao za kiroho. Anza kuachilia neema ya Mungu, malaika wa Mungu aitembelee. Inamaanisha kwamba wewe ukilala katika ulimwengu wa kiroho wako ama in your atmosphere realms, ni kwamba wanaokutembelea ni shetani, ni mapepo tu ndio wanatembea katika hiyo anga. So you need to declare kwamba anga yangu ninapoenda kulala, that's why it's very important, eh? Unapoenda kulala, saturate your environment.
Yes.
Sema hii kitanda ni cha Mungu hapa. Hii room ni ya Mungu, hakuna shetani atakayenitembelea hapa. Utakuta unalala vizuri. Na utaota tena mbaya, utaota za Mungu. Huyu ambaye analala ambaye hajaiota,
Hajaiota. Sema mimi sijaiona ndoto.
Uko na shida kidogo, ambia Mungu akufungue macho yako.
Anahitaji maombi.
Unahitaji maombi because you need to dream. Hata kama ni nini, dream tu, hata kama unaendesha gari.
Hata kama tu unatembea tu.
Yes. Dream, because also dreams they give us a ile inaitwa nini, perspective ya future.
Okay.
Inatupatia morali ya kujua kwamba kule tunakoelekea ni salama.
Yes.
So you must pray ya kwamba Mungu akuonyeshe ndoto.
But pia kuna mtu huwa anaota. But anaota vitu vizuri, but has it happen? Hazijai happen tangu. Afanye nini?
Yeye hajaziclaim.
Oh, you must claim.
You must claim.
Okay.
Now, Mungu ni Mungu wa ajabu sana.
If you don't claim,
It cannot happen. For example, I come on this door, then I knock, you open. It is not your responsibility kunishika mkono kuniingiza hapa.
Ni wewe mwenyewe ingia.
Sasa Mungu amekuonyesha uzoni yako. That's why when we take our children to school, tuwatake wang'amue education. Tuko na ule anaendaga kwa kiwa serious, atakuja na ma A na ma A. Na tuko na ule anafikiriaga tu ni kupushiwa na pushiwa. He will come with a D.
Anadhani anakusomea.
Ananisomea. So life iko namna hivyo. Tuko na watu wako very sensitive. Ukiona umeota gari ndio na hii, piga magoti. Sema hiyo gari nimeiota, ninaileta kwa physical.
It happen.
Ninaitoa katika ulimwengu wa kiroho, ninaileta wapi?
Ya kiroho. Ikuje.
Niendeshe sasa.
Yeah, yes.
Kuendesha huko.
Ehe. Umeona umepanda ndege, please take action of faith. Anza kusema, "Katika jina la Yesu ninakuja kuchukua hiyo ndege nipande." Anza hata fanya hatua mwenye imani, enda Jomo Kenyatta International Airport, hawafukuzangi watu huko. Enda pale uangalie hiyo ndege, uipoint, useme, "Wewe nilikuona, ninakuja kukupanda."
Nitakupanda one day.
Yes.
Utaenda na mimi siku moja.
Ehe. So you need, it's not ya kwamba hazi happen, huyu hajaziclaim. Alilala akaota vizuri, akafikia tu itakuja kwa you need to claim. Yes.
Hey. Niulize swali lingine? Wewe uliza hapo kwa comment.
Yes.
Apostle, nimeshukuru sana kwa kutufunza haya mambo na ninaamini wewe mtazamaji umelearn something.
Yes.
Na umeelewa kwa nini huwa tunasema life is spiritual, and also umeelewa kwa nini tunaita hii show spiritual clinic. Maybe kuna mtu ako pale na amekuwa akikutazama na ameona yenyewe chenye mtumishi anasema ni ukweli. Anaweza kupata aje?
Kunipata, unanipata along Kangundo Road between Ruai and Kamulu, pale panaitwa Kanisani Stage. Hapo tu ukisema Kanisani Stage inajulikana. And then unanipata kwa hii namba 0700 544 136, 0700 544 136. Ama kwa wale ambao wanataka kizungu ni +254 700 544 136, +254 700 544 136. Yes.
Nashukuru sana, Apostle.
Asante.
Sitaongeza kitu. Kama unataka kutusupport pia namba yetu ndio hiyo 0712 776 576. Ama kama unataka kushare story ama testimony, that is our number.
Yes.
Utupigie hapo. By the way, tuna plan kubuy kamera ingine hapo hivyo tuongezee kwa hizi tuko nazo. So kama una feel KG kipindi yako imeni bless na naweza buy hiyo kamera, niulize tu ni how much, nitakupa budget, tuambie twende tuchukue, ulipe pale pale, tutaichukua. Namba yetu ni 0712 776 576 na utabarikiwa sana. Apostle, Si umalize na maombi?
Asante. Asante. Na ni vizuri kwenyewe wakati watu wanaombwa hivi, nahitaji tuombee neema
Neema.
Ili kwamba hiyo kagari kasiende tu kiota na Mungu atende. Father, we want to bless you kwa sababu ya watoto wako palipote wanapotutazama. Kwanza namleta mtumishi wako KG mikononi mwako. Huyu amekuwa mwangaza na nuru kwa wengi na wengi wamebarikiwa kupitia mafundisho haya. Bariki studio na ukapate kuleta vyombo vyote vinahitajika mahali hapa. Tunaomba hiyo kamera tunaidai katika jina la Yesu. Tunatangaza unaguza watu. Asante kwa mtazamaji wetu palipote walipo, nawafunika na damu ya Yesu, nikipinga kila roho zote zinakuja kuleta manipulation katika ndoto zao, nikitangaza kuanzia leo ndoto unazoziona za Mungu zitatimia na zile za shetani hazitatimia. Tunakufunika na damu ya Yesu. Hata ule ambao unasema wewe hauotangi, tunakupatia neema ya kuota. Hautaota shetani, utaota Mungu. Na kubariki katika jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu, naomba nikiamini, amen.
Wow. Apostle.
Asante.
Thank you so much.
Barikiwa.
I salute you all. Bye bye. See you next time in the next video. I love you.